Kinachomgharimu Vladimir Putin ni mfumo. Mfumo ndio unaomgharimu, mfumo ambao aliukuta hakuufuta. Yeye ameingia madarakani akakuta mfumo wa demokrasia uko pale, na akaishi katika mfumo huo, na ametumia demokrasia Vladimir Putin kudumu makao madarakani, ametumia demokrasia kwa sababu upinzani, kwa sababu Vladimir Putin alikuwa waziri mkuu 99, sawa. Baadaye akaingia ndugu yake Dmitry Medvedev, sawa. Baadaye Dmitry, yeye na Dmitry 2012 wakabadilisha katiba, sawa. Akarudi Vladimir Putin tena pale juu kama kiongozi wa Urusi, na maandamano mengi, maandamano makubwa yalifanyika 2012 ndani ya Urusi. Sasa hoja ni kwamba mfumo wa kidemokrasia ndio umemfanya Vladimir Putin akawa pale madarakani, lakini leo hiyo hiyo na Vladimir Putin ametumia demokrasia hiyo hiyo kubadilisha katiba, kujiongezea muda kubaki madarakani, kutumia demokrasia hiyo hiyo, sawa. Isipokuwa Vladimir Putin huyo huyo leo hii anaigeuka demokrasia tena, anataka aanzishe mfumo ambao demokrasia ambayo ni ya kipekee sana,
Wa modo wake yule
yaani demokrasia ambayo ni demokrasia ya kwake, yaani ndio demokrasia ya aina yake,
ambayo sio ile aliyekuta.
Sio ile aliyokuta. Demokrasia ya Vladimir Putin ni ya aina yake, it's a new kind of democracy. Kuna kwamba anajaribu kudefine demokrasia kwa vile anavyoona yeye, sio kwa vile anavyoona watu wa magharibi, yani kwa vile anavyoona yeye ndivyo anajaribu kuiweka demokrasia katika misingi hiyo. Sasa kama Vladimir Putin mwenyewe aliingia madarakani kupitia demokrasia, akadumu kupitia demokrasia, leo hii anakuwa tena yeye ndo wa kuwadhibiti na kuwaadhibu wale ambao wanaililia demokrasia, kwa sababu hao wapinzani hao wanaililia demokrasia ambao haikuwepo. Wanaimba uhuru, wanaimba uhuru, wanaimba uhuru, wanaimba uhuru. Uhuru huo ndo ambao ameweza kuuzungumza pia baadaye ndugu yake Prigozhin. Prigozhin alimchapa Vladimir Putin akiwa vitani, akamwambia hii nchi imejaa wala rushwa wakubwa,
Ndio.
akiwa anazungumza akiwa Bakhmut. Prigozhin alisahau kwamba yeye ni kamanda. Aliingiza siasa katika mambo ambayo hayakupaswa kuingiza siasa, na Prigozhin alikuwa yuko mbioni kuja kuanzisha chama chake kingine kipya dhidi ya Vladimir Putin kupitia demokrasia hiyo hiyo. Kwa hiyo Putin ana shida na wanademokrasia. Putin ana shida na demokrasia sababu gani? Wanademokrasia mfadhili wao mkubwa ni Marekani, yule ndio kiranja wa demokrasia duniani, ndio mfadhili wao mkubwa. Ndio mfadhili wao mkubwa wa demokrasia. Na vile vile wanavyosema kwamba hawa watu wanatumika, hawatumiki.
Ni demokrasia.
Ni demokrasia ndivyo inataka hivyo. Unaona watu wengine wanasema wao anatumika, alitumika CIA. Hapana. Unapokuwa mpinzani mkubwa katika nchi, umefika top juu kabisa, sawa, lazima wale wakubwa sasa ambao ndio wasimamizi CIA ndio wasimamizi wa demokrasia duniani, ndio wanakuja mezani, bwana sikiliza, umeshakubalika na wananchi, wananchi wanakubali sana. Sasa ukichukua nchi, condition ni 1 2 3, umefika kileleni hapa, tunakupa 1 2 3, tunakuunga mkono. Hao ndio viranja wa demokrasia duniani. Marekani, mimi nimeandika mwaka 2018, ndugu yangu Mambenja, ipo makala nimeandika, ziko tatu, ziko makala 4. Moja inasema Marekani ndio kiranja wa demokrasia duniani, sehemu ya kwanza. Ya pili, Marekani ndio kiranja wa demokrasia duniani, atakayegusa atakayeenda kinyume na huu mfumo wa demokrasia wanadili naye. Ya tatu nasema Marekani ndio kiranja wa demokrasia duniani. Ufahamu mchango wa kanisa la Katoliki katika kukuza demokrasia duniani.
Sawa kabisa.
Ziko makala hizo kama 4 5, na ni ndefu sana.
Na yani zote vichwa vyake vimenyoka.
Ndefu sana. Kwa sababu gani?
Unapokuwa mwanademokrasia, unavyoona vyama vya Chadema hivyo, sijui vyama gani, wafadhili wao ni wazungu.
Haki za binadamu.
Mahaki za binadamu, wafadhili wao ni wazungu. Hao ndio wafadhili. Yaani wewe unaweza kuona sio haki, wewe unaweza ukaua. Kama Vladimir Putin alichokifanya, mashirika ya haki za binadamu wasema hapana, Putin ndo amemuua. Sasa je, wapinzani wa Putin wakimbilie wapi? Si demokrasia wakimbilie wapi?
Kwenye haki za binadamu.
Kwenye haki za binadamu ambao kwenye Marekani huko.
Ndio.
Navalny mwenyewe alikimbilia Marekani, akapewa msaada na Marekani, isipokuwa katika mataifa yenye fikra za kijamaa jamaa, mtu yoyote ambaye anakosoa mfumo wa kijamaa mara nyingi anaonekana kuwa ni kibaraka. Yaani hiyo tangu miaka 60 wote waliompinga Nyerere waliitwa vibaraka wote.
Wote wakina Kambona huko.
Wakina Kambona waliitwa vibaraka, lakini hakuwa kibaraka.
Ndio.
Ni demokrasia inatakiwa iwe hivyo. Wakina Kambona pia walikuwa wanapigania uhuru wa kujieleza, wanapigania uhuru wa taifa lao. Sio, umeelewa? Lakini na Urusi sasa ile nchi sio ya kijamaa tena, ndio maana Urusi ni wajamaa, sio wajamaa wale.
Walikuwa jamaa zamani.
Wametwist ule mfumo, wametwist ule mfumo unaitwa capitalist owned state.
Okay.
Capitalist owned state ni nchi ambayo serikali ndio inamiliki rasilimali. Ndio capitalist owned state. Ni nchi ambayo serikali ndio inayomiliki rasilimali za nchi, yani wawekezaji, yani serikali ndio inasimamia mambo yote, makampuni yote chini ya serikali yote. Wao ndio wanaamua yupi tumpe zabuni gani, yupi tumpe tenda gani, yupi. Serikali ndio inaamua mambo yote,
Sio makampuni binafsi.
sio makampuni binafsi. Kwa hiyo kama kampuni binafsi utafanya kazi na serikali, capitalist owned state. Lakini wale wapi wale wa Marekani wao ni makapitalisti piwa. Ila katika historia, wasio na historia tunasema kwamba hakunaga ubeberu, hakuna hata sema there is no pure capitalist or there is no pure capitalism and there is no pure socialism. Hamnaga pure socialism, hamnaga pure capitalism, hakuna.
Kwa sababu yanaingiliana.
Hakunaga ujamaa eti wa 100% hauna beberu, hapana. Marekani 85% ni mabeberu wale. 15%, 15% Marekani ni wajamaa pia na wenyewe.
Sawa sawa, ila asilimia chache.
Asilimia chache China, asilimia hizo 85 ni wajamaa, 15% wa China ni mabeberu. Sio, umeelewa? Vivyo hivyo kwa Urusi. Umeona? Urusi 85% hiyo kwamba wao ni capitalist owned state, kwamba mfumo wa uzalishaji mali unamilikiwa na serikali.
Ndio.
Lakini asilimia zilizobaki na wenyewe pia ni mabeberu.
Sawa sawa.
Urusi hiyo. Sasa Vladimir Putin amekaa muda mrefu madarakani. Unapokaa madarakani muda mrefu, wapinzani lazima wawepo, damu changa. Na wapinzani huwa hawaishi.
Kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, naye hayuko 100%.
Hawaishi, yani wapinzani huwa hawaishi. Wapogo tu wengi miaka na miaka, wapogo watakupinga, watakupinga, watakupinga. Watakupinga mpaka ukiwa kaburini watakupinga. Yaani ukiwa kaburini wanakupinga vile vile, na umeshakufa zamani wanakupinga mpaka kesho kutwa. Sasa Vladimir Putin anataka ifanye Urusi kama Korea Kaskazini, kama China,
Sawa.
ili aweze kukamilisha malengo yake. Akiwa soft hawezi fikia malengo yake, hawezi kamilisha kama atakuwa soft. Katika mazingira hayo lazima utaua tu.
Sawa kabisa, lazima atatumia nguvu ya ziada.
Lazima utaua tu. Na wote ambao watakao kuja mbele yako, Vladimir Putin amebeba maoni ya Warusi wengi, anataka kuwavusha. Anataka kuwavusha, lakini anawavushaje? Anataka kuwavusha huko lazima waje watu wakuone wewe umepotea.
Sawa sawa.
Watakukosoa, watakufanyaje? Sasa hapo ndio kuwa makini sana hapo.
Kwamba huko unakoenda siko.
Ndio uwe makini sana hapo. Eiza kuna maana sasa hivi, kama sasa hivi unaambiwa aliyekuwa, maana uchaguzi unafanyika tarehe ngapi? Uchaguzi mkuu unafanyika tarehe 15 mwezi wa 3. Sawa? Aliyekuwa mgombea ameondolewa. Kuna moja, ile simu yangu ambayo imepotea, kuna moja ya mazungumzo nilifanya na Santiago. Nikamwambia hivi Vladimir mwaka jana, kama hivi Vladimir Putin anaenda kugombana na nani? Uchaguzi upi unafanyika na nani? Sababu hamna mgombea Urusi ambaye atakiwa agombee na Urusi ameondolewa. Yupo hajafungwa, ameondolewa. Haya. Navalny Alexis ndio huyo amefia gerezani. Haya. Kara-Murza yuko gerezani miaka 25 amehukumiwa. Haya. Mke wa Kara-Murza na familia yake wako Marekani. Mke wa Navalny na mwenyewe pia kuna madhara makubwa sana kwenye ukiwa wapinzani sana. Akitaka Vladimir Putin mfumo mzima ubadilike. Na ametunga sheria nyingi. Nadhani hata kiongozi atakayekuja baada ya Vladimir Putin kuvunja taratibu ambazo Putin ameziweka, kuvunja taratibu ambazo Putin ameziweka itachukua miaka mingi sana. Huenda asivunje. Zimetungwa sheria nyingi sana Urusi. Urusi inakuwa kama Korea Kaskazini.
Sawa kabisa.
Ili uweze kudhibiti miemko mingine, ili uweze kufikia malengo kama taifa, dunia itakutenga. Sababu unapokuwa kinyume na mifumo ya kidemokrasia, dunia itakutenga.
Sawa.
So dunia sasa ipo chini ya demokrasia.
Sawa.
Marekani huyo ambaye tunamsema kila siku, yeye ndo kiranja. Unajua wakati mwingine nani, ndugu yangu Mwambenja,
Ndio.
mimi ni mchambuzi, si ndio?
Ndio.
Lakini siwezi yani huwezi kushangaa kwamba kila siku niko upande mmoja. Wakati mwingine nakurudisha upande mwingine wa pili.
Ndio.
Ili ujue huku, ujue na huku pia. Kumbe una hiki na hiki. Ujue pande zote mbili.
Sawa.
Yaani siwezi kwambia tu kama watu Urusi huko, mimi nitakwambia bana, hapa Urusi hapa chumvi imezidi.
Sawa.
Hapa tu Urusi kazidisha chumvi imezidi, hapa chumvi imezidi hapa.
Sawa.
Usiue wapinzani sana, ni kuna hatari baadaye.
Lakini hapo hapo kwamba usiwe sana, unakubaliana kwamba uwe kidogo kwa maana hiyo.
Kuua tu kwa ujumla itakiwi, cha kwanza.
Hii uliotumia kwamba asiwe sana ni dhani
Ni sawa, ni sawa. Tumerudi maana sasa tukisema sasa tuseme auwe, maana sasa tunakuwa tunaingilia mambo mengine sasa. Kuua kwa kweli, kuua tu kwa ujumla Mwambenja.
Ndio.
Kuua tu kwa ujumla huwa haitakiwi. Cha kwanza, hamnaga mtu amepewa mamlaka ya kuua watu wengine.
Sisi Wakristo tumepewa mamlaka hayo.
Sawa, sawa, iko hivi. Kwa nafasi alionayo Vladimir Putin,
Ndio.
kuwa kwake ni lazima, kwake yeye ni lazima. Wapo viongozi ndio, wako wapinzani ambao kwa ujumla ndio unagundua kama huyu hafai hata kupewa nchi. Huyu hafai kabisa. Na serikali nyingi madarakani duniani zina kipengele cha kuua. Nyingi sana.
Ndio.
Nyingi sana. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba, ndugu yangu Mwambenja,
Ndio. Hoja yako.
Hoja yangu ni kwamba Vladimir Putin anavodina upinzani amezidisha chumvi.
Anadili kwa nguvu kubwa.
Chumvi imezidi, wakamate wafunge waweke ndani, wakamate wafunge waweke ndani, acha watu wasahau kwanza. Sasa wewe kila mwaka mmoja, kila mwaka mmoja, kila mwaka mmoja, kila mwaka mmoja, hiyo ndo mbaya.
Okay.
Wapinzani ambao wanafahamika wakubwa
Ndio.
wanafika 20.
Ni kweli ni wengi tangu ameanza.
Wakubwa, yani watu wakubwa, mpaka wanawake wabumo ndani wamekufa pia. Wakina Anatoli, mpinzani mkubwa, alikufa kifo cha ajabu sana. Anatoli alikuwa mpinzani wa Vladimir Putin.
Sawa.
Sawa. Haya, acha nende kwenye ile crew ya kina Dimitri Utkin.
Ndio.
Dimitri Utkin mwenyewe, sawa, ni alimtumia, alikuwa ni kamanda, ndio waasisi wa Wagner.
Ndio.
Na ndugu yake mwingine Prigozhin ndio waasisi wa Wagner, na viongozi wengine wa ngazi ya juu.
Karibia 7 wamekufa wote kwa sababu tu walionekana kwamba wanatumika vibaya ama wamemkosoa Vladimir Putin. Principle anayotumia Putin ni moja.
Ndio.
Kiongozi, yani Putin amefika hatua sasa, amefika ile sehemu ambayo kwamba yeye anajitanabaisha, akaitengenezea mazingira kwamba yeye ni Mungu mtu. Sasa hiyo ukifika katika level hiyo, maana yake umefika katika hatua ya mwisho ya uongozi. Ya mwisho ya uongozi.